Takriban miezi 5 imepita sasa tangu kuanza kwa mashambulizi kati ya Israel na kundi la Hamas. Katika matumaini mapya ya amani, Rais wa Marekani Joe Biden akijibu maswali ya waandishi wa habari jijini New York amesema ana matumaini kuwa hadi kufikia Jumatatu ijayo tayari mapigano yatakuwa yamesitishwa. Rais Biden ameeleza kuwa mshauri wake wa masuala ya usalama wa taifa amemhakikishia hatua iliyofikiwa ya usitishwaji wa mashambulizi hayo. Makubaliano hayo ya kusitishwa mapigano yanaweza kujumuisha kuachiwa kwa mamia ya mateka wa Kipalestina wanaoshikiliwa nchini Israel. Marekani ikiwa ni nchi mshirika wa karibu wa Israel, imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kukomesha vita katika ukanda wa Gaza. Hayo yanajiri wakati ambapo juhudi za wajumbe wa upatanishi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Misri, Qatar na Marekani zikiendelea licha ya kukwama kuleta matokeo nyakati mbalimbali. Hata hivyo, ofisi ya waziri mkuu wa Israel hivi karibuni ikieleza mpango wa jeshi lake kuwahamisha raia kutoka mji wa Rafah ili kuendeleza mashambulizi mapya. Mbali na vifo vya takriban watu 30,000 huku wengine zaidi ya 70,000 kujeruhiwa, wengi wamekuwa wakimbizi katika ukanda wa Gaza, makazi yao yakiharibiwa tangu shambulio la Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023. Ali Bakari, Azam News.